Hatimaye Yanga imerudia historia yake kwa kuchukua kombe la FA kwa kuifunga Azam FC goli 1-0. Sasa ni rasmi, Yanga inakamilisha makombe matatu waliochukua katika msimu huu wa 2022 2023, ukianzia ngao ya jamii, kombe ya ligi kuu ya NBC na hivi sasa wamechukua kombe la FA. Haji Sunday Manara anasema kazi kubwa iliyofanywa na wachezaji wanastahili kupewa maua yao. Yeye ameandika hivi: Alhamdulillah, tumechoka, wachezaji walikuwa taabani kutokana na long season. Finally tumeshinda tena. Tunalo kundi bora zaidi la wachezaji ambao kwao wao kupigania mataji na hususani katika game kama hizi ni kawaida yao. Hili ndio kundi bora zaidi la wachezaji kuwahi kutokea Yanga na Tanzania. Mechi almost 55 zenye back to back mfululizo, sio mchezo nyie. Tuwape maua yao wanaume hawa. Ukisikia kupambana jezi ndio huku. Asanteni pia technical bench lote, mmefanya kazi ya kutukuka msimu mzima. Wananchi, msimu bora umemalizika na tumeshinda makombe matatu nyumbani na fainali ya kafu juu. Once again tuseme wote thank God and alhamdulillah. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara mara baada ya Yanga kukamilisha msimu kwa kuchukua kombe la tatu msimu huu wa 2022 2023 dhidi ya Azam FC, wameifunga goli 1 na kuchukua kombe la FA. Huu ni msimu bora kwa Yanga. Inajulikana pia Yanga wamecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, isivyo bahati hawajachukua kombe, huku bingwa akiwa USM Alger. Lakini kwa hapa nyumbani Yanga wamefanikiwa kuchukua makombe yote matatu: ngao ya jamii, ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la FA. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.